Ingekuwa ndoo ya maji ingejaa, na kama ingekuwa nguo mwilini ningevaa.
Waswahili ninawaiteni hapa ili tuweze kutanabai kinagaubaga hiki ambacho Zuchu ambacho ameweza kukiposti kupitia Instagram story yake, na maanisha IG story ya Zuchu bwana. Leo ameweza kuandika ujumbe ambao kwa namna moja ama namna nyingine umezua story na headline kupitia mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala mazima ya uandaaji wa nyimbo bwana. Kama tunavyofahamu, ili uweze kutoa ngoma kali inahitaji kuumiza kichwa haswa, lakini bibi ya Zuchu ameweza kushare feeling ambayo huwa anaipata wakati akiwa anaandaa nyimbo. Tutakumbuka wote kwamba kulikuwa na story ama nadharia mbalimbali kuhusiana na utunzi hawa ngoma kali ambazo Zuchu alikuwa akizifanya, huku watu wakiwa wanasema kwamba Rayvanny pamoja na Mbossokhan walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye utunzi pale WCB, ambapo kwa sasa hao wote wawili tunaozungumza hapa hawapo tena WCB na amebaki Zuchu kama Zuchu mwenyewe. So far watu wengi walikuwa wanasema kwamba Zuchu kuna baadhi ya mistari huwa anatungiwa na Mbossokhan, kile Kiswahili kile ambacho tulikuwa tunakiona kupitia nyimbo zake, basi mkono wa Mbossokhan pamoja na Rayvanny. Je, ukweli ukoje? Lakini leo Zuchu mwenyewe ameweza kufunguka namna ambavyo ana haso kupitia mziki wake na namna ambavyo anajitegemeza mwenyewe katika kuandaa tungo na mashairi mbalimbali ya mziki wake. Sasa Zuchu kupitia Insta story yake ameweza kuandika kwamba "Writing my own music is so therapeutic to me, but also hard cause I don't have any help a lot of time. It is just me and producer, so you can imagine doing all the thinking." Akaeka emoji ya kushika mdomo kisha akamalizia peke yako. Hii ina maana gani? Sasa Waswahili wameweza kutafsiri hapa na kumaanisha kile ambacho Zuchu amemaanisha. Zuchu bwana ameweza kusema hivi: mara nyingi huwa ni yeye peke yake na producer, hivyo analazimika kufikiria kila kitu mwenyewe, kuanzia mawazo ya nyimbo, maneno hadi kupanga kila kitu kwenye wimbo. So hayo ndio maneno ambayo Zuchu ameweza kuyazungumzia. Huenda ukawa unajiuliza, zile nyimbo zote, ngoma zote ambazo Zuchu amekuwa akizitoa na kuhit huwa anaandikiwa na nani? So hapa Zuchu ameweza kutujibu na kutufumbua macho bwana kwamba ni yeye na producer tu. I don't know ni hustling ya namna gani anapitia, lakini how feeling anakuwa nazo, lakini mwisho wa siku amebainisha kwamba yeye na producer tu kwenye chumba kimoja tu ndio ambao huaga muda mwingi wanatumia wakiwa peke yao kuweza kuandaa hizo ngoma zote kali. Vipi na wewe utakuwa na mashaka kama niliyokuwa nayo mimi awali? Lakini amezungumzia hisia hapa. Tutakumbuka kwamba Diamond katika interview ambazo aliwahi kufanya hapo kipindi cha nyuma alizungumzia pia swala la hisia na kutoa ngoma kali. Unajua kuna uhusiano mkubwa sana wa kuwa na feeling alafu kisha ukatoa kitu kizuri. Tunakumbuka wote kipindi kile Diamondplatnumz wakati yuko na mahusiano na Wema Sepetu, licha ya ugeni wa ngoma zake, lakini ziliweza kupenya haraka sana kwenye masikio ya Watanzania kwa sababu tu alikuwa anaimbia kwa hisia. Kila anapotendwa ama kila anapoingia kwenye migogoro na Wema Sepetu alikuwa akiandika nyimbo, na zipo baadhi ya nyimbo nyingi ambazo ziliandikwa kwa hisia na msanii huyu nguli kwa sasa tunaweza tukasema, ama msanii best hapa Afrika pamoja na Tanzania. So hizi hapa ndizo ambazo ameweza kutujuza Zuchu mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unaweza ukawa na hisia tofauti kama mimi kwamba huenda Diamond pia akawa na mkono wake, I don't know, lakini kikubwa Zuchu ameweza kutusanua kwamba ni yeye na producer tu ndio ambao huwaga wanayapenisha yote hayo ambayo tunayasikia. So far hii hapa ni AfroMedia. Kama hujasubscribe, subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu.